Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, once again nimerudi on air, mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa and COZ. Ni tarehe 13 ya mwezi wa tatu mwaka 2019. Ni siku tulivu kabisa kwa mara nyingine tena, hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana tena hapa hapa ndani ya chemba nambari 1 kabisa kwa habari zote za burudani, michezo pamoja na siasa. Hapa ndo mahala pake. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa hii mitandao ya kijamii, siku ya jana tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2019, mrembo huyu mwanamitindo maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, aliweza kurusha jiwe gizani na jiwe lenyewe lilikuwa jabali. Usimuone alivyo mrembo kaisi hawezi kurusha jiwe. Jamani, sio kwamba alibeba jiwe then akarusha. Kwa wale wataalamu wa mambo watakuwa wameshanielewa. Alitupa dongo kwa mtu ambaye hakumtaja moja kwa moja, lakini watu wakajiongeza wakajua kabisa huyu atakuwa ni fulani. Japo mtu mwenyewe ambaye alirushiwa jiwe gizani hakutoa mlio wowote ule, I mean, alikausha kimya kimya. Huenda angetoa mlio watu wangejua moja kwa moja basi ni fulani, then likawa beef, lakini huyo mtu akakausha baada ya jiwe hilo kumpata. Hamisa Mobetto alitumia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram akuandika maneno yafuatayo. Aliandika hivi: yani jamani, nakumbuka zamani kidogo nilikuwaga na mpenzi. Zamani kidogo, sio zamani sana, yani zamani kidogo nilikuwaga na mpenzi. Basi yule mwanaume jamani akaniambiaga amemdate Nicki Minaj. Yani huyo mwanaume ambaye alikuwa naye akamwambia ameshawahi kupita na Nicki Minaj. Aye. Yani kwa ajili nilikuwa nampenda sana nikaamini kabisa. Sasa nao ndo nakumbuka, sijui ndo akili zinarudi vizuri. Hebu tuweni serious we kaka, kwa nini uliniongopeaga? Akika emoji za kucheka, kisha hashtag akasema inafutwa. So kuna mwanaume ambaye alidate naye zamani kidogo, sio zamani sana, kwamba wale wa mwanzo mwanzo ambao walimtoa ile nani, no, sio zamani sana, ni hivi karibuni tu. Kuna mtu ambaye au mwanaume ambaye alidate naye, then huyo mwanaume akaanza kumdanganya kwamba alishawahi kupita na Nicki Minaj na mastaa wengine kadha wa kadha. So ndo anauliza hivi, wewe mwanaume, kwa nini uliniongopea? Unahisi atakuwa mwanaume gani huyo ambaye anazungumziwa na Hamisa Mobetto? Lakini wataalamu wa mambo wengi walijiongeza na kuona moja kwa moja Hamisa Mobetto anamlenga Diamond Platnumz, cause zamani kidogo, sio zamani sana, zamani kidogo alikuwa akidate na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, Diamond Platnumz. And Diamond ndiye star pekee ambaye amewahi kutoka na Hamisa Mobetto ambaye ana skendo za hapa na pale. So wataalamu wa mambo hawakuhangaika hata kukaa vikao ili kumbaini huyo mtu ambaye alirushiwa hilo jiwe na Hamisa Mobetto, akamjua moja kwa moja kwamba ni nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Tukiachana na hilo jabali ambalo amerusha gizani Hamisa Mobetto na jiwe hilo kuonekana moja kwa moja limeenda kwa Diamond Platnumz, siku ya leo Hamisa Mobetto amezua gumzo tena. Hii ni baada ya kuposti video clip inamuonyesha Mwijaku akigombana na jamaa mmoja anaitwa Juma Lokole. Huyu Juma Lokole ni shabiki mkubwa sana wa Wema Isaac Sepetu. Amekuwa akimshabikia Wema Isaac Sepetu, anakumponda mrembo huyu Hamisa Mobetto. Kwenye kipindi hicho Juma Lokole pia naye alikuwa ni host na mwanadada Mai, na mtu ambaye alikuwa anafanyiwa interview alikuwa ni Mwijaku. Just assume a presenter pamoja na mtu ambaye ameenda kufanyiwa interview then wanagombana. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao huwa wanazungumza ukweli mara nyingi sana, japo sometimes anazungumza pumba, hayo ni mapungufu yake, lakini muda mwingi mimi nimekuwa nikimfuatilia, amekuwa akizungumza point. Sijui kama hapo kwenye hiyo interview alizungumza pumba au la, lakini alikuwa upande wa Hamisa Mobetto. Alimkataza Juma Lokole asimtukane Hamisa Mobetto cause jamaa huyo amekuwa akimtukana sana mama huyo wa watoto wawili, amekuwa akimtukana mitandaoni, akimrushia matusi ya kila aina. So Mwijaku alichukizwa mpaka kwenye kipindi ambacho Yeye ni presenter, I mean Juma Lokole ni presenter, then akauvua ule upresenter alafu akaanza kumrushia madongo Hamisa Mobetto. Mwijaku alichukia na kuanza kuzirusha pale. Alitaka kurusha ya kwanza akaona aache, then Juma Lokole akawa design fulani kama anamkumbatia hivi. Si unajua ngumi za wanaume wa daa. Wangekuwa wanaume wa mkoani hapo dakika mbili tu mtu hana pua, hana jicho, hana mdomo. Ila kwa sababu ni wanaume wa daa, that's why ngumi pia zilikuwa kiwanaume wa dada. Walikuwa wanakumbatiana tu, then Mai anajaribu kuachanisha. Sipati picha kama Mai angewaachia then wazichape, nini ambacho kingetokea, unani ambaye angepigwa? So Hamisa Mobetto baada ya kuona hiyo video clip ya Mwijaku akitaka kumtembezea kichapo Juma Lokole, ilibidi aipost. Baada ya kuipost akaandika, kakangu Mwijaku umeshindwa hata kumtoa kangeo jamani, alafu huyo Mai ungemvuta hata wigi. Kwamba kakangu Mwijaku umeshindwa hata kumtoa kangeo jamani, kwamba angempiga Juma Lokole amtoe hata kangeo ili mradi roho yake isuuzike. So hii ni dhahiri kwamba Hamisa Mobetto anamchukia kupita maelezo huyo Juma Lokole. Juma Lokole sema naye kazidi, huyu sio mtaalamu wa mambo, huyu tumpe jina lake cause amekuwa sio kumchamba Hamisa Mobetto, amekuwa akimtukana kabisa, sometimes paka matusi ya nguoni. Cause kuna timu Wema wanamshabikia sana Wema Isaac Sepetu, lakini sijawahi kuona wamevuka mipaka kama ambavyo amevuka mipaka huyu Juma Lokole. Ebane, leo sitaki kuongea sana, uwanja ni wako sasa. Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDL 3DD3 Simba Young, uji kabisa and COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Maneno yangu si Biblia wala masahafu, tuseme usibadili. Jichunge kipenzi changu, na nisikia usicheze rafu, yatimie walotabiri. Yeah. Sijifanye Ronaldinho, penzi utie mbwembwe, utaribu visokoro kwinyo, wakupitie denge kukujaribu, kina kapachino wakakutia wenge kwa mizabibu.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.